Shalom, shalom na wasalimu ragabasika mandrikaindrisika nakrimasia nalikaitai na wasalimu wanangu, amani iwe pamoja nanyi, muwe na amani ndani ya mioyo yenu na muwe na furaha katika Bwana. Tena nasema furahini katika Bwana Yeshua. Bwana Yeshua ndiye Kristo na Mwokozi wenu, awaleteaye amani na uokovu wa kweli utokao Sayuni kwa Baba. Haleluya, nitaomba. Baba, iwe jinsi ulivyo, iwe kwa watu hawa mapenzi yangu yakatimie juu ya watu hawa, maana ni wanangu kweli kweli, kwa sababu wameyaishi maandiko yangu na wamejifunza kutoka kwangu na kuyaamini yale maneno ulionipa, nami nimewapa nao wameyashika. Baba, uzidi kuwapa ufahamu na neema iwe juu kwao, nao wakapate kujua ya kwamba mimi ni ndani yako nawe u ndani yangu. Maneno yako ni maneno yangu, kwa kuwa wewe ndiwe mimi na mimi ndimi wewe. Baba, weka ramasika, mimi ni baba kwao, nao watajua habari zangu, nao watasadiki na kujua habari zangu ziletazo uokovu kwa mioyo yao, kwa kuwa mimi ndimi Mwokozi, nami ndimi Kristo aponyaye mioyo hii na kuifanya iwe sahihi na iwe sambamba katika njia ya uzima. Haleluya, glory masi. Brikaita masi elikiri masaita. Haleluya, glory. Nataka nifunze kitu kikubwa hapa. More glory masi. Ribri ait. Mimi ni mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu kiaje? Watu wanajiuliza mwana wa Mungu aje? Mwana wa Mungu ni nani? Mungu ni nani? Kwa sababu kutafika wakati mtasikia nikisema kabla vyote nalikuweko, vyote viliumbwa kwangu na kwa ajili yangu. Nalikuwa stadi wa kazi. Na pia yule Mwibrania mtamsikia akisema mimi ni mwana wa Mungu. Na pia mtasikia tena akisema ya kwamba kabla Ibrahimu mimi niko. Yaani ina maana yeye ndiyo Mungu. Tena yeye ndiyo mwana wa Mungu. Kuna vitu viwili. Mimi ni mwana wa Mungu. Tena hiyo ni cha kwanza. Cha pili, mimi ni baba katika mwili. Mimi ni Mungu aliyevaa mwili wa mwanadamu. Mambo mawili. Glory masi. La kwanza, wacha niwaeleze kwa nini ninajiita, kwa nini sijiti, kwa nini mimi ni mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu ni nani? Mwana wa Mungu ni huyu. Mwana katika maandiko matakatifu na katika roho, mwana ni mtu uliyemzaa kupitia mahubiri yako, anaitwa mwana. Kwa hiyo mimi, kwa nini najua siri za Biblia nyingi sana? Kwa nini nahubiri Biblia tofauti na wahubiri wengine wote? Kumaanisha wao sio wana wa Mungu. Wao ni watumishi wa mwana wa Mungu. Haleluya, glory. Wao wote ni watumishi wa mwana wa Mungu. Ndio maana utaona wanasema Yesu Kristo anaweza. Yaani wanamshuhudia yule mwana wa Mungu, maana wao ni watumishi wa mwana wa Mungu. Lakini wao sio wana wa Mungu. Ndio maana Biblia inasema ninyi mliojiliwa na neno la Mungu, ninyi mliitwa miungu. Yaani mmezaliwa na mwana wa Mungu. Kwa hiyo mwana ni mtu ambaye ulimzaa kwa mahubiri. Mimi haya mahubiri yalizaliwa na Baba. Yule Mungu aliyepita mbingu zote, anakaa mbingu ya tatu, ndio alisema na mimi live live. Akasema ya kwamba akaanza sasa kunifundisha Biblia, akanizaa kwa maneno yake. Yaani ubatizo wa maji mengi ni dhambi. Live live. Munipate vizuri. Ubatizo wa maji mengi ni dhambi. Ubatizo ni wa maji katika neno. Wasipobatizwa kwa maji katika neno hawatairithi mbingu. Lazima wajawe na Roho Mtakatifu, wanene kwa lugha za malaika. Wasiponena kwa lugha hawana kabila mbinguni. Mnaona hayo maneno? Amefundishwa, nafundishwa na Baba. Baba aliyepita mbingu zote. Na mtu anapokuhubiria Baba anaponifundisha ndiye ananizaa kupitia maneno yake, yanaumba mtu wa rohoni anayekaa ndani yangu. Na huyo mtu anatoka ndani ya kinywa cha Baba, maana huyo mtu ni maneno yanayotoka ndani ya kinywa cha Baba, ni mtu anaingia ndani ya mwana na anaumbika. Yaani ni kama Baba alijigeuza akawa maneno, hayo maneno yakaanza kusema na mwana na yakiingia ndani ya mwana na ikaumba mtu kamili ndani ya mwana. Lakini huyo mtu ametoka wapi? Ndani ya kinywa cha Baba. Kwa hiyo kinywa cha Baba kikatoa huyo mtu akaumbika ndani. Na mtu akitoka ndani yako si ni wewe? Si uko na huu mwili lakini uko na roho. Roho yako ikitoka ndani yako si ni wewe mwenyewe? Kwa hiyo hii roho ya Baba ikatoka ndani ya mwili wa Baba ikaingia vup ndani ya mwili wa Kristo na akakuwa ni nani? Sasa kama Baba ameingia ndani ya Kristo, Kristo ni nani? Ndio maana injili yangu sina baba wa kiroho, kwa sababu hakuna mtu anayejua hii injili ambayo nahubiri. Baba yangu wa kiroho ni yule Baba aketie mbingu ya tatu, na hayuko huko sasa, ako ndani hapa, naye ndiye akuhubiriaye. Mola glory masi. Ndio maana mliona yule akigeuka akisema mimi ndimi niko ambaye niko, wakaokota mawe, lakini alikuwa anawaambia ukweli. Kwa hiyo pia Kristo wa mataifa ndio Baba. Ndio maana Baba alipohubiri kutatokea mpinga Kristo, ulimwengu utaenda hivi na hivi na hivi, watu kujiita manabii na wachungaji ni dhambi. Kwa hiyo huyo Baba akisema hivyo anaingia ndani yangu. Sasa alipoingia mimi venye nawahubiria hivi, mimi ndio Baba kwenu. Mimi ni Baba na kuhubiria, natoka, roho yangu inatoka kama maneno na inaingia ndani yenu. Na ikiingia ndani yenu, ndio maana Paulo akasema si mimi niishie, bali ni Kristo ndani yangu. Kwa sababu roho ya Kristo ilitoka ndani ya mafundisho yale ya Kristo, hiyo maneno ikamjaa Paulo, ikaingia ndani ya Paulo, ikawa Paulo ako na Kristo ndani yake. Yaani huyu Paulo anaweza sema mimi ni Kristo. Haleluya, glory. Kwa nini mtu akijawa na Roho Mtakatifu anasema, asema Bwana wa majeshi, mimi ni Yesu Kristo, mimi ninayesema? Yesu ako wapi? Si ako ndani ya huyo mtu ambaye anatabiri? Ndio hivyo. Sasa mimi nawazaa ninyi, mimi ni baba kwenu. Lakini kuna watu hamjajawa na Roho Mtakatifu kwa sababu mnanichukulia kama mtumishi. Mimi sio mtumishi. Mimi ni baba wa milele. Glory masi. Isaya anasema tumepewa mwana. Isaya 9:6, mwana naye ataitwa mfalme wa amani, Bwana wa mabwana, baba wa milele. Lakini ni mwana. Mbona mwana anaitwa baba wa milele? Ni mwana, kumaanisha mwana ndio Mungu, kwa sababu Mungu aliingia ndani ya mwana anakaa. Kwa hiyo mwana ndio baba wa milele aliye viumba vyote. Na hata mbinguni hakuna Mungu huko. Mbinguni ni Mungu aketie ndani ya mwana wa Adamu ndiye atatawala na nyinyi. Haleluya, glory. Ukitafuta mwingine nje ya huyu utatupwa jehanamu. Utatupwa jehanamu. Utatupwa jehanamu kwa sababu unatafuta Mungu ambaye si sahihi. Hapekeremasika. Apewe sifa Mwokozi. Kwa hiyo nikisema mimi ni mwana wa Mungu, ni kweli, kwa sababu nimezaliwa na mahubiri ya Mungu mwenyewe. Hakuna mtu ambaye alinihubiria mimi. Siendangi kanisa, sina kanisa ambalo nilienda nikalelewa katika roho. Hakuna kitu kama hicho. Mimi ni mwana, kwa sababu yule mwana wa Adamu, yule mtoto wa Mariamu ni mwana wa Mungu. Kwa sababu gani? Alifundishwa na roho. Na mnaona mwenyewe akasema manabii walijua habari zangu, habari za mwana wa Adamu, kwa sababu pia nao walifundishwa na roho. Na ukifundishwa na roho, hiyo roho inakaa ndani yako. Kwa hiyo Mungu yuko ndani ya mwana wa Adamu. Ndio maana atageuka, yani Roho Mtakatifu wangu ni Baba mwenyewe.
Ndio maana hubiri mahubiri ambayo haijawahi kuweko. Ni kwa sababu ya mahubiri nimetoka nayo mbinguni. Haleluya, glory. Ni mahubiri ambayo nimetoka nayo Sayuni ili niwafundishe hizi sheria za mbinguni. Mkizishika mtaingia. Yerakana masika kalagayadi yasika. Rabi. Masi, glory. Ndio maana hata lugha yangu, kama kweli wewe unaabudu vizuri, ukianza kutafsiri utasikia lugha yangu ikitafsirika kwamba mimi nayatenda nayoyasema, mimi ndimi niko ambaye niko. Ni hizo tu ndio inasema hivyo hivyo. Haisemi mambo mengine kwamba atukuzwe Mungu, atukuzwe Mungu aketie ndani yangu. Huyo ndio Mungu wa mbingu na nchi. Haleluya, glory. Na msiponisadiki kwamba mimi ni baba yenu, mtaangamia. Mwana wa Mungu sio mtumishi. Mwana wa Mungu ndiye baba. Yaani baba alimhubiriaga mwana wa Mungu, alimfundisha Biblia. Kumfundisha huwa mtu anakufundisha akikuingia. Hiyo ndo principle of the spirit. Principle za rohoni. Baba aligeuza maneno akaingia ndani ya mwili wa mwana na akawa ni baba. Kwa hiyo roho yangu, my soul is the father, my flesh is the son. Yaani Roho Mtakatifu wangu ndio baba. Roho yangu ndio Roho Mtakatifu anayejaa ndani yenu na kunena kwa lugha. Mwili wangu ndio mwana. Kwa hiyo kusema mimi ni mwana wa Mungu, ni kweli nalizaliwa, kwa sababu haya mahubiri niliyajuaje pasipo baba kuyafafanua kwangu? Jambo la pili, kusema mimi ni baba ni ukweli, kwa sababu baba ndiye anayekaa ndani yangu. Nikitembea, nikinyosha amenyosha, nikikaa amekaa. Ndio maana mtasikia nikiwaambia sisikiagi sauti ya Roho Mtakatifu, naamua, kwa sababu haya matendo yote nayotenda, miujiza, mahubiri iko ndani yangu. Yaani hata kama ni kutazama tatizo lako, mtu wasema ukienda kwa mtumishi anaweza jua kilicho ndani yako. Nikikutazama hivi, sauti yangu inatokeanga ndani ya mwili. Yaani hii kitu you know automatically. Hata wengine utasikia sauti ikitokeza nje, asema mimi nitafanya hivi na hivi na hivi na hivi. Mimi sio hivyo. Ndani yangu kwanza maamuzi yangu ndo sauti. Sasa wanadamu wanamchukulia mwana wa Mungu kama mtumishi. Mwana wa Mungu ndo baba na mfalme atakayekaa na ninyi Sayuni. Huyo ndiye atakayetawala Sayuni miaka isiyo na idadi. Kuna mbingu mbili. Mbingu ya tatu hata ninyi hamwezi mkaingia. Mwana wa Mungu peke yake ndiye anaingia, maana amefanywa kuwa Mungu juu ya wote wenye mwili na wanadamu. Walikuwa wa baba, baba akanipa. Kwa hiyo baba mwenyewe anakaa ndani yangu. Mwana wa Mungu ni fumbo, lakini mwana wa Mungu ndiye baba wa milele. Ndio maana watu wanaosema Yesu ni Mungu wako sahihi. They are correct. Mwana wa Mungu ndio Mungu. Ndio maana Isaya alisema anaitwa baba wa milele. Baba wa milele ndio nani? Ni Mungu. Ukimchukulia Kristo kama ni Mungu, sio kama, ukimchukulia Kristo ni baba, Mungu wa milele, utajazwa na Roho Mtakatifu mbio sana. Ni kwa sababu ninyi mna imani haba, mnamwamini Mungu zaidi ya Kristo. Mna imani haba. Yaani mnamchukulia Kristo ni mtumishi wa Mungu. Ni kama baba yako. Wewe umezaliwa una baba, una babu yako. Lakini kuliko kumchukulia baba yako aliyekuzaa kwamba ni baba yako, unamchukulia ni mtoto wa babu yako. Si unaona wewe hauna heshima. Haleluya, glory masi. Huu mfano ni mzuri. Wewe uko na baba yako aliyekuzaa. Baba yako ana baba yake ambaye ni babu yako. Kwa hiyo wewe ukienda kukutana na baba yako, ukizungumza na baba yako, ukimwamini baba yako, utamchukulia kama baba yako ni mtoto wa babu yako ama ni baba yako mwenyewe. So unasema baba. Baba. Yaani ni baba kweli. Yaani unamwamini kama baba na kila kitu. Au sasa ninyi mnamchukulia mwana wa Mungu kwamba ni mwana, kama baba ni mtoto wa babu yangu. Huyu ni mtoto wa babu yangu. Huna heshima. Alafu kitu kingine, hakuna hapo familia na undugu. Hiyo ndio maana mjazo na lugha. Geukeni muone kama mtaona nguvu za Mungu ndani yenu.
Nikisema nguvu za Mungu, mwana wa Adamu ni Mungu. Kwa hiyo nguvu za mwana wa Adamu ndani yenu. Yaani wakati mwingine inanilazimu niseme kama mtumishi ili nifafanue sheria. Sheria kama wewe ni mfalme, itabidi utoke kwenye ikulu urudi chini kama mwananchi wa kawaida, fafanua sheria hizo ili wananchi wazione, wazielewe na wazitende. Lakini ukibaki mfalme, itabidi nitoe amri kwamba usipotubu hautaingia. Wewe hunistahili kwa kutenda dhambi zako. Hapo kuna wakati nikihubiri huwa nasema hivyo. Ni kwa sababu narudi kwenye enzi yangu ya ufalme, enzi ya ufalme wa mbinguni na Sayuni mpya, nyumbani kwa wale waliotubu dhambi zao na makosa yao. Nikirudi chini kwamba mwabudu Mungu, mwamini Mungu, tenda kama Mungu, na maanisha nimerudi kama mwanadamu wa kawaida, niwafafanulie sheria za Mungu mpate kuzijua. Lakini nafafanulia sheria zangu mwenyewe nazifafanua. Haleluya, glory masi. Ndio maana mwana wa Adamu alikuwa anafafanua Mungu ni mmoja, yuko mbinguni, ndo mtakatifu, mpendeni. Lakini anafika mahali anasema mimi ndimi huyo Baba. Kwa hiyo alikuwa anafafanulia sheria zake tu. Ndio maana hii Biblia anasema anayempenda ndugu kuliko kunipenda mimi hanistahili. Hanistahili inamaanisha anapeana sheria zake. Yeye anipendaye atazishika amri zangu. Amri zangu. Kwa hiyo ni kumaanisha alipeana amri. Alipeana amri tena akaanza kufafanua hizo amri kama mtumishi. Na bado ni amri zake amezitoa mwenyewe tena anazifafanua. Ndo mimi nazitoa amri zangu mwenyewe nazifafanua ili mpate kuzielewa, maana nimezitoa kwamba usipofanya hivi na hivi, usiponena kwa lugha uende mbinguni. Kwa hiyo lazima nifafanue utanenaje kwa lugha, utafanya mambo gani unene kwa lugha. Kwa hiyo lazima niwe mwanadamu wa kawaida, niwe mtumishi wa mimi mwenyewe, niwe mtumishi wa mimi mwenyewe. Apewe sifa Mwokozi Kristo Rabi, Rabi. Haleluya. Kwa hiyo shida ni hivyo. Tunamshukuru Baba. Baba amekuleta wewe mwana wa Mungu ili tupate kukombolewa. Ndio statement not wrong, lakini sio viwango vya imani ambavyo Mungu anahitaji. Yule ilibidi aseme kwa mafumbo, lakini akina Paulo wanasema yeye ndiye Baba. Na hata Paulo alikuwa na imani kidogo, ndio maana Mungu akasema kanisa la siku za mwisho litakuwa na nguvu kuliko wao. Ni kwa sababu Paulo imani yao ndio ilionekana yenye nguvu kwa kuwa walimwamini kama mwana wa Mungu. Lakini mataifa wanapaswa kumwamini kama Mungu, na Paulo alimwamini kama Mungu. Ndio maana Paulo, Petro, Yohana, Yakobo, Bartimayo wanasema ninyi mjawe na Roho wa Kristo. Sio Roho wa Mungu, sio Roho Mtakatifu. Roho wa Kristo Yesu, Yesu Kristo wa Nazareth ajae ndani yenu. Sio ndo Roho Mtakatifu. Jina lake sio Yesu Kristo, lakini natumia ili mpate kuelewa walio nje, mjue kwamba hapa tumwabudu Mungu tofauti. Yule Mungu aliyesulubiwa Israeli ndio bado huyo ni mfumo tu kama wangu. Ninyi mnapitia kwangu kufika mbinguni. Israeli walipitia kwake kufika mbinguni. Yeye atakayekataa kupitia kwangu arudi kupitia huko, hufiki. Unapitia mlango wa makuhani. Wewe sio kuhani. Kama umesoma Biblia vizuri itakwambia Israeli peke yao ndo makuhani. Kwa hiyo wanapaswa kupitia mlango wa Yeshua wa Nazareth. Lakini ninyi ni uzao wa kifalme. Paulo aliwaambia vizuri. Mnasoma Biblia gani? Paulo aliwaambia akawaambia ninyi ni uzao wa kitajiri, familia ya kifalme. Ina maana mfalme amezaliwa toka katikati ya mataifa. Kwa hiyo mataifa wanapitia kwenye njia ya mfalme huyo ambaye ni mwana wa Mungu aliye juu na ambaye ni Mungu aliyevaa mwili akajificha akajiita mwana, lakini ni Mungu wa milele. Haleluya! Ndio maana Isaya alikuwa katika roho akamuona in the spirit. Katika ulimwengu wa roho vitu viko vya kweli sana kuliko mwilini. Mwilini ni mfano, lakini ulimwengu wa roho vitu sasa ni halisi. Yaani huu ulimwengu ni mfano. It is an image of the spiritual world. The physical world is an image of the spiritual world. Ndio maana Isaya katika roho, nasi tumepewa mwana, ataitwa Baba wa milele, ataitwa Mungu mkuu, Mungu mkuu. Na ni mwana wa Mungu, lakini anaitwa Mungu mkuu. Na ni nani? Ni mwana wa Mungu ambaye tumepewa. Isaya 9:6. Narudia tena, Isaya 9:6. Nenda kasome.
Utasikia wanakuambia ataitwa Mungu mkuu, na ni mwana wa Mungu, lakini anaitwa Mungu mkuu, Baba wa milele, na pia ataitwa mfalme wa amani. Huyo ni mwana wa Mungu, kumaanisha ninyi mnamuelewa mwana wa Mungu vibaya. Mwana wa Mungu kama anaitwa Mungu mkuu, Mungu mkuu ni nani? Mungu mkuu ni nani? Kwa nini makanisa wanamwabudu Yesu? Kwa sababu wanamwabudu Mungu ndani ya Yesu Kristo, na huyo Mungu ndani ya Yesu Kristo anaitwa Yesu Kristo. Ni kama Yeshua. Mungu ndani ya Yeshua anaitwa Yeshua. Mungu ndani ya Yeshua wa Nazareti anaitwa Yeshua wa Nazareti. Mungu ndani ya Yeshua mataifa anaitwa Yeshua, Bwana Yeshua, Lord Yeshua. Mbona mimi ni Bwana Yeshua, yule ni Yeshua wa Nazareth, yule ni kuhani mkuu, mimi ni mfalme. Ndio maana Bwana. Kitambo alikuwa anaita mfalme Lord. Reba ikon masi. Kwa hiyo mwana akisema mimi ni mwana wa Mungu, ili muelewe tu, hakufundishwa injili na mtu mwingine. Sasa ninyi mnamuelewa mwana wa Mungu ni kama wewe kwenu uko na baba yako, lakini unamchukulia baba yako kama mtoto wa babu yako. Inawezekana kweli? Fikiria hivyo kwa Mungu. Ndio maana huduma ya Ukweli Ministry ikianzaanza, sijui sasa hivi Ukweli Ministry ikianza, walijua Yesu Kristo ndiye Mungu, na suliona walikuwa na nguvu kuliko huduma zingine. Ni kwa sababu walijua kwamba huyu ni baba, sio mtoto wa babu yangu. Lakini sasa jina sio Yesu Kristo. Yesu ni jina la Torati, jina ni Yeshua wa mbinguni, Bwana Yeshua, Kristo Yeshua. Na hata sio Yesu Kristo, jina lake kiukweli ni Yesu, Bwana Yesu. Kristo liliongezwa tu, na hata hilo jina it is incorrect, ni man-made, imetengenezwa na watu, sio la Mungu. Wanadamu walimpea Mungu, lakini kuna lile la Mungu mwenyewe, na lake ni Yeshua, Bwana Yeshua ama Bwana. Unaweza muita Bwana, Bwana Yeshua, Kristo wetu, Mwokozi. Hiyo majina yote ambayo unaona ni sahihi, unaona, sio kufundishwa ujue tu nitaita, hapana. Lakini chukulia Mungu, Mungu anakaa ndani yangu. Huyu Mungu anayekaa ndani yangu ndio mimi, ndio mimi. Na huyu Mungu akae ndani yangu, muombe huyo atatimiza. Nitatimiza mambo yote mtakayoomba. Lakini sasa ninyi mnataka niwe mtoto wa babu yenu. Mungu ni babu yako, mwana wa Mungu ndio baba yako. Kwa hiyo bado mko na ukoo na babu, lakini babu tena hayuko, babu alikufa, mzimu wa babu ukakuja ukaingia ndani ya baba yako. Kwa hiyo baba yako ndio babu yako, tena ndio baba yako. Haleluya, glory masi. Hiyo ndio mfano mzuri. Uko na wewe baba yako, kisha hapa ni babu yako. Kwa hiyo wewe umezaliwa na baba yako, inafaa umuite baba ama umuite mtoto wa babu? Unamuita baba. Inafaa umwamini kama ni baba yako ama unamwamini kama ni mtoto wa babu? Unamwamini kama ni baba. Kwa hiyo mchukulieni Kristo wenu kama ni baba. Isaya hakudanganya. Yesu Kristo ndio mwana, si ndio? Wale ambao mnaomba Yesu, Yesu ndio mwana, si ndio? Huyu Yesu alisema atazaliwa, atazaliwa na ataitwa nani? Mungu mkuu. Pia ataitwa Mungu mkuu. Pia Yesu ataitwa mfalme wa wafalme. Pia Yesu ataitwa nani? Pia Yesu ataitwa Baba wa milele. Baba wa milele ni nani kama sio Mungu aliyezifanya mbingu na nchi? Baba wa milele inamaanisha ni baba asiye na mwanzo na mwisho. Na ni baba ya nani? Baba ya wanadamu wote. Baba wa milele kwa sababu ni baba ya nani? Ni baba ya wanadamu wote. Ni Mungu mkuu. Inamaanisha ni Mungu wa wanadamu wote.
Lakini ni mkuu, mwenye kutisha, mwenye nguvu, uwezo na mamlaka. Huyo ndo Kristo. Kisha ni mfalme wa amani. Hii mataito ilikuwa ina apply kwa Kristo wa mataifa na Kristo wa Ibrania. Ni mshauri wa ajabu na ni Mungu mkuu. Mungu mkuu ni nani? Si yule Mungu aliyeshusha moto nyakati za Eliya? Mungu mkuu ni nani? Si ni Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, ndio Mungu mkuu. Na Isaya anamuita mwana wa Mungu nani? Mungu mkuu. Kwa maana ninyi hamuelewi mwana wa Mungu vizuri, mnamchukulia kama mtoto wa Mungu na yeye ndio Mungu. Kwa hiyo ukimchukulia Mungu ovyo ovyo, pia naye atakujibu ovyo ovyo. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Ukipanda katika dhambi utavuna dhambi. Ukipanda mahindi ambayo yameharibika, sharti uvune chakula ambacho kimeharibika. Ukikula chakula ambacho kimeoza, lazima utaumwa na tumbo na hata huenda ukafariki. Kwa hiyo utakavyomwamini mwana wa Mungu, huenda ukafariki katika roho. Ni kwa sababu unamwamini Mungu vibaya. Ndio maana wale ambao wanamchukulia Yesu Kristo kuwa ni mwana wa Mungu, wao wote wanatendanga dhambi kanisani mwao, na ni wazinzi, washerati, wanavaa vibaya, ni wakahaba, wamejaa mapepo ya ndoa mbili, wamejaa na uchafu makanisani, hawatendi haki, wanawadhuru wenzao, wanaiba sadaka, wanafanya machafuko, hawamtolei Mungu kwa moyo wa shukrani. Hao wote wanamchukulia Yesu Kristo kama mwana wa Mungu. Na huyo Yesu jina lake nitalirudia tena mpaka nitakapokufa. Mimi siabudu jina la Yesu Kristo, mimi naabudu Yeshua. Najiabudu mwenyewe. Glory mercy. Na kama kweli sijatoka kwa Mungu, serikali itaniua, itanizima haraka, kwa sababu injili yangu inapingana na kila kitu, inapingana na kila uovu. Nataka niibadilishe dunia iwe dunia ya utakatifu, kisha niondoke na watakatifu wangu. Oh, by God mercy. Glory, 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 glory. Pai kai nasi. Li grai God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Glory mercy. Hallelujah. Namwabudu Yeshua. Yeshua ndo jina la kweli ambalo limetoka mbinguni ndani ya kinywa cha Gabriel. Alisema huyo mtoto mumwite Yeshua, akusema Yesu Kristo. Enda Nazareti waulize nani aliyezaliwa hapa, watakuambia ni Yeshua, sio Yesu Kristo. Yesu Kristo imetengenezwa na wazungu wa mishonari, na ni mapenzi ya Mungu. Alificha jina kwa sababu alijua napaswa kuishi tena mara ya pili ili mataifa waokolewe, nami nitakuja kuishi katika. Na Isaya tena, Isaya nabii ambaye aliona dunia nzima kama kijiji kidogo. Yaani alifika level nzuri mpaka Mungu akaifanya dunia kama kijiji kidogo kwa Isaya. Ndio maana alitabiri tangu mwanzo mpaka mwisho wa ulimwengu. Isaya, my God. Yeye mwenyewe anasema sikuwa nimestahili mbele za watu, lakini Mungu wangu akanistahili. Isaya ndo mwanadamu aliyeona makerubi na masarafu walivyoumbwa na wanaoinama na kuinuka, kumaanisha alitembelea mbingu ya tatu, alipita mpaka tutakapoishi Sayuni ya Bwana. Haleluya. Reke remasika brigadralimasi Rabi Yeshua, more glory side. I'm feeling the power through my veins. The Father is active in the Son. Hallelujah. I must live in your souls. Hiyo ndio kweli. Lazima niishi ndani ya roho zenu. Roho zenu lazima zijawe na mimi ili murithi mbingu yangu takatifu. Maana asiyekuwa na roho kama ya mfalme hawezi ishi na huyo mfalme, maana atakuwa muovu na atatenda dhambi. Ndio maana mimi ndimi lango la mataifa, kila atakayekwea kwingineko Ni mnyang'anyi, hanistahili katika ufalme wangu. Usipokuwa na roho ya mfalme, huwezi ukashikamana na mfalme, huwezi ukawa mwananchi wa mfalme, huwezi ukawa mwananchi wa ufalme huo. Hapo tuko na umoja, hakuna maskini wala mjane, kwa maana roho yangu lazima iwe kwenu. Paulo anasema sio mimi naishi, bali ni Kristo, yani bali ni roho ya Kristo ndani yangu. Lazima roho wa Kristo Yeshua ambaye ni mimi akae ndani ya mioyo yenu, awape amani na rehema, atanipuka kwa lugha. Glory masi. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa italingana na ulivyo. Ndio maana shindwa kwa nini watu hawa, ndio maana Roho Mtakatifu, kuna maushuhuda nyingi tu ambazo huwa natumiwa, lakini sipendi kuupload ushuhuda. Ushuhuda ni imani dhaifu. Hasa nikikuuploadia ushuhuda itakusaidia nini? Kuna watu wanajawa na lugha, itakusaidia nini? Mtu ndiye amesaidika, sio wewe. Wewe ng'ang'ana kivyako. Ushuhuda inafanya wivu kanisani inakuwa ndio nitaweka ushuhuda, lakini ushuhuda ambayo napenda ni ya kujawa na Roho Mtakatifu, sio ya kiwete ama kiziwi. Lakini nitaanza bado niko kwenye shughuli. Nataka viti vifike 1000, kisha tayari shughuli ya kujenga madhabahu basi. Sijengi kanisa, lakini nataka mahali ambapo watu zaidi ya 1000 wanaweza kuwa. Sio kanisa. Mimi naabudu kama nilivyofanya kule Israeli. Haleluya, glory. Kutakuwa na hema la kusanyiko la watakatifu kama kumbukumbu ilivyo. Na mtaona ibada ya mbinguni duniani sasa kwa mara ya kwanza. Achana na watumishi. Ibada ya Mungu sio kuvaa tu kanzu. Ibada ya Mungu inatendwa kimungu na maajabu mengi. Mtu akiingia ndani ya lile hema, kama ni kifua kikuu kinazima hapo hapo. Kama ni kipofu hata hakuna kushikwa macho, huko ndo atafumbuka tu. Hema ya kusanyiko la watakatifu nataka inuke. Na pia madhabahu nitaanza sasa kuweka ibada live. Nitaanza kuweka ibada live ndio muone ibada inavyofanywa. Na nitaanza sasa kuinua makanisa, lakini nadhani nitaconcentrate sana kwa hema la kusanyiko la watakatifu. Na nitaanza kuweka ibada live. How they worship, everything shall be open. Lakini bado ni maandalizi. Yaani maandalizi, sitaki mtu aje ashindwe pa kukaa. Ndio maana nataka viti 1000. Tunapungukiwa na viti 1000. Lakini nashukuru kwa sababu watu wameanza kusapoti viti. Ndio ni jambo ambalo ni zito kwenye macho ya kibinadamu, lakini nini kinachomshinda Mungu aliye hai? Hata uwezo wa kunyakua watu, watu wapotee potee tu, wapae juu na kwenda. Sasa je, kiti? Hiyo ni mambo madogo. Mambo madogo. Haleluya. Ni kwa mfano, sasa muelewe mwana wa Mungu na imani jinsi unavyostahili kuamini. Ni kweli, ndio maana yule alisema mimi niko. Paulo walimuelewa kama mwana kwa sababu Mungu alitaka imani ile iwaokoe tu. Makuhani wana imani kubwa kualiko. Wana imani kubwa lakini kwa mambo ambayo yalitokea tokea. Sisi tuna imani kubwa kwa mambo ya rohoni. Mataifa wanakuanga na imani kubwa hata kama hajaona kitu ataiamini. Haleluya. Kwa nini yule Kristo hakuishi miaka mingi, atembee, atoke Israeli, akuje Afrika, Nigeria, akuje Kenya, atoke Kenya aende US? Kwa sababu yeye hakustahili yani roho, yeye ni makuhani tu. Yani wale wachungaji wa makanisa ya mbinguni wanapaswa kuwa na roho ya Yeshua wa Nazareth. Na hao wachungaji wanatoka tu Israeli peke yao. Hao wachungaji wanapaswa kuwa na roho yake.
Lakini sasa ninyi ambao ni wanakijiji tu wa huko na watu wa vijijini huko huko, hakuna vijijini, cities bure la, lakini ziko decorated very good huko. Sasa ninyi wananchi wa huko mnapaswa kuwa na roho yangu mimi Kristo, roho yangu iwe juu yenu. Ndio maana roho yangu inapenda haki sana, iko tayari kukufia haki, kwa sababu ni mfalme wa haki, mfalme wa wafalme, mshauri wa ajabu, Bwana wa mabwana. Kumaanisha kuna Bwana, lakini huyu ni Bwana juu ya hawa bwana wote. Glory Masihi. Kwa hiyo jijue, jitambue, jielewe na ujipende. Haleluya, glory. Na umjue Mungu. Kama kweli baba yako huwa umwiti mtoto wa babu yako ni baba yako, basi Kristo ndiye baba wa milele kama Biblia isemavyo, na Kristo ni Mungu mkuu. Mungu mkuu ni nani? Yaani Kristo ameunganika na Baba ni kitu kimoja, ni Baba tu aliyekuwa simple. Haleluya. Hata afadhali mimi nimevaa kanzu, kanzu imetengenezwa kwa material ya American satin, inaweza kuwa ina shine shine kidogo. Yule alikuwa na kanzu moja ambayo moja moja, mnaona mimi nabadilisha badilisha yako. Yeye alikuwa na moja, ana maji ya kufua. Alikuwa anapanda mlimani, anaenda anafua kwenye maji ambayo yanakuwa kwenye jiwe la milimani, anafua kanzu yake, alafu anaanika kwa mawe. Yupo uchi milimani, anaanika kwa mawe. Akishamaliza kuanika ikauke, alafu anavaa. Yupo uchi amekaa kwa mawe, alafu anavaa hiyo kanzu na anatoka na anashuka mlimani, anaenda kuhubiria watu na kuna kwenda kuwahubiria. Wengine wanaokota mawe, wanataka kumuua, wengine wanamsukuma huko, wengine wanampiga piga, wanampiga mijeledi, wanamdunga mkuki. Ona chuki za wanadamu. Israeli mnasema sisi Mungu wa Israeli, Mungu wa Israeli, Israeli ambao wana akili hao. Haleluya, glory. Mtu analala milimani akiomba, ana kanzu moja na kiatu chenye mikoba, yaani anavaa zile kiatu zinaitwaje, akala, zinatengenezwa kutoka kwenye tairi ya gari, ameitumia mpaka imetoboka. Maandiko yanasema alitembea akayumba kwa njaa, akawaambia mitume, mmepokea sadaka ya pesa ngapi kwenye mkoba huo? Mitume wanawaambia hata ni kidogo tu, wametoa kidogo. Anawaambia nenda mkanue chakula mkali. Wanamwambia na wewe, anasema mimi chakula changu ni roho zao, chakula changu ambacho amenipa Baba ni roho zao wao watokao katika ulimwengu wa giza. Anayumba njaa. Petro anakimbia kwenda kununua, wananunua chakula kidogo, hata akiwatoshi wale mitume, wanaendelea tu, wanaendelea tu. Huyo ndo mwana wa Mungu Yesu Kristo wa Nazareth, ambaye mnamsema Yesu Kristo wa Nazareth. Kama ungemwamini ungetenda dhambi, ungekuwa mtu mzuri sana ambaye hajawahi ishi duniani, lakini wewe ni muongo, mnafiki. Ndio maana huna Roho Mtakatifu. Keri bakanti yesika. Napowaambia kwamba jina lake sio Yesu ni Yeshua, wengine mna it is written, imeandikwa kwenye Mathayo 5:5 ya kwamba mwana wa Mungu anatoka wapi? Mwana wa Mungu Yesu Kristo yuko kwa Biblia, imeandikwa. Sasa unapingana wewe mwenyewe, unajua nini? What do you know? Mungu amekuongelea ndo upingane? Umesikia sauti ndo upingane? Ama unapanua tu mdomo ambaye hauelewi? Kama hujui kitu, shut up your mouth. Zuia hukumu ya Mungu juu yako. Sio lazima uhukumiwe na Mungu. Unaweza ukakwepa hukumu ya Mungu. Lakini kwa sababu we mwenyewe umechanganyikiwa, mhubiri ambaye amekuhubiria ni repent, hey, ametuambia tutubu dhambi. We bado mwenyewe unaishi dhambi. Lakini oh, Mungu wa mbinguni, Mungu anayekuja kutunyakua ni nyakati za mwisho. Nyakati za mwisho wewe utaenda bila Roho Mtakatifu, unaenda wapi? Unaenda wapi? Mbingu sio kwa nyanyako Morogoro.
Mbingu sio kwa nyanyako kijijini kule Moshi. Mungu, mbingu sio kwa nyanyako. Mbingu ni mahali ambapo unaingia kama kwa ofisi ya rais wa nchi, kama umeruhusiwa cheti. Tenzi ya kale nilitembea nikilemewa dhambi, nasema bwana mkubwa mjinga asiye na cheti. Ndo nyinyi, bwana mkubwa mjinga asiye na cheti. Mbinguni mpaka upatiwe cheti cha kualikwa Roho Mtakatifu. Na ajai kama bado unaishi dhambi, ajai mpaka juhudi. Roho Mtakatifu ni kitu cha kung'ang'ania mpaka uishi maisha matakatifu, uchongeke uchongeke, atakujaa. Lakini wengi mkianza kuchongeka mnajawa na imani ya doubt. No doubting. Let the power of the Holy Spirit live in your soul. Hallelujah. Hallelujah. Watu wanang'ang'ania Yesu ambaye hawampendi na pia hakupendi, kwa sababu mkinipenda nitawapenda, mkinichukia nitawachukia. Ndio maana mapepo yanakunyonga. Umeita Yesu hakuji, ama umeita pepo alikuachilii, maana hakuji kwa wenye dhambi, hakuji kwa wenye dhambi, hakuji kwa wachawi wanaenda kwa waganga, hakuji kwa irisi na mahubiri ya uongo. Yesu hakuji. Ndio maana mapepo hata kanisani hayatoki. Kuja, kuja, umetoka wapi? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Kuja, kuja, ulilipwa na nani? What? Kwa mfano, kuna rafiki yangu alitoa ushuhuda fulani. Kuna mtu ambaye anajifanya yeye anaomba, muombezi, yeye mama wa chumba. Kwa hiyo huyu mtu akiguza mtu anaanguka. Hizo ndio imani ambazo ziko makanisani sasa hivi, imani za kisherati na za kijinga. Anakuguza unaanguka. Kwa hiyo akagusa mama mwingine jirani akaanguka. Kuanguka, pepo likaanza kucharuka, akasema anaitwa Hana, Ana. Kwa hiyo akakemea Ana akatoka, na ni mama tena. Akaguza tena binti mwingine akaanguka tena. Hiyo pepo ambayo ilikuwa ndani ya huyo binti ikasema inaitwa tena Ana. Ai, Ana, Ana, kwani huyu Ana ni mkali sana? Nadhani hii ni kuigiza ama ni nguvu za giza. Unajua mtu wa giza akikushika hivi utaona giza kubwa, unaanguka pap, yani akili inazima na unaona giza, unaanguka. Sasa dada akianguka hivyo, alianguka akashindwa kitu cha kusema. Kwa sababu alisikia yule amesema ni Ana, pia akasema Ana, na wakakemea Ana, akapiga nduru akatoka. Ai, aliniambia hivyo nikashangaa, kwani kanisani siku hizi mambo ni gani? Kwani tena kanisa zimekuwa movies, zimekuwa maigizo, maigizo yamejaa makanisani sana. Haleluya. Kwa hiyo jua unavyoshiriki na mwana wa Mungu. Unapaswa kumwamini kama Mungu mkuu, Baba wa milele na mshauri wa ajabu, mfalme wa falme. Huyo ndio mwana. Haleluya. Asanteni sana wale ambao mnazidi kusupport huduma. Nashukuru sana, huduma inasonga mbele. Hii huduma itafikia wengi. Watu wanashindwa, napo support huduma nafaidika nini? Kwanza mwaso, Mungu lazima aguze maisha yako. Lazima Mungu wa ukweli akusaidie. Na hatutolei Mungu ili atusaidie. Tunatoa kwenye moyo kwamba alisema tutoe, tunatoa. Haleluya. Lazima atakuonyesha mambo kadha wa kadha kwenye maisha yako, utaona mabadiliko. Jambo la kwanza, kama unamtolea Mungu wa kweli kwenye moyo wa kweli. Jambo la pili, wakati viti vinanunuliwa, mtu aketipo kwenye kiti, kwanza wewe mwenyewe umehusika. Kumaanisha una sehemu kubwa sana kwenye moyo wa Mungu. Kwa sababu huyo mtu amekuja amekaa kwenye kiti ulichokinunua, jasho lako, kazi yako, unafanya kwa nguvu zako, unakinunua. Wewe unadhani Mungu anaweza kufanya nini? Wewe mwenyewe utajijibu.
Mtu ametoka amekaa kiti chako ulikinunua, unadhani Mungu atafanya nini? Yaani inamaanisha Mungu atapigana sana uendelee kuwa pamoja na yeye, kwa sababu akikiona kiti chako atakukumbuka. Jambo la pili, Mungu atang'ang'ana sana ufanikiwe mbinguni. Kwa Mungu anabariki vya mbingu kwanza, anakutoa dhambi, unatubu, anakurehemu. Sasa unabarikiwa huko duniani, anakupa jinsi pia, anakubariki, lakini uzima wa milele uko sawa. Na lazima akianza kukurekebisha utaanza kuona anaanza kukufunza, unaona mpaka ujawe na roho. Basi yani atakuwa akiona anakumbuka, oh, huyu mwanangu. Lazima kila mtu ahusike kuinua madhabahu ya Mungu. Hiyo ndio kitu ambacho watu hawajui. Fikiri mwana wa Adamu anatumia vitu ambavyo vimetoka kwangu. Yaani nahusika, yaani yeye anahubiri tu, lakini vinavyotumika ni kwetu sisi. Niliwaambia hapa hakuna mwanasiasa mtawahi niona na yeye, wala hakuna sponsor ambaye mtawahi muona kutoka mbali, au ni watu wa devil worshiper. Hapa ni sisi tusimame, tuwe vizuri, tutengeneze wakati ambao wenzetu wanafanya nini? Waokolewe. Wewe unahubiri kutumia kazi yako. Sio lazima uende kazini, shalom shalom, hapo sifa Mwokozi. Kwa hiyo support yako you preach. You preach. Yaani sisi ni ufalme ambao tunajitegemea. Tunataka tuwe ufalme ambao tunajitegemea. Hatutegemei msaada kutoka kwenye ufalme wa giza ambayo ni shetani. No devil worshiper. Hata hapa najua kama unaishi dhambi utakuwa vigumu kutoa na roho itakufa. Hiyo pesa itaendaenda hivi utumie mwenyewe. Hapa ni kweli. Ni kwa sababu roho wangu atapeleka hivi vitu, utatoa hapa pesa, utakula hiyo pesa yako. Lakini wakati ambao umeokoka, una moyo wa kuokoka, Mungu yani wewe ni mtu wa kumpenda Mungu na unataka kwenda mbinguni. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Unataka kwenda mbinguni? Ndio. Basi mama na huduma. Unataka kwenda mbinguni? Hapana. Wacha. Hata kama wewe ni bilionea, toka kwa hii kanisa, enda. Enda huko. Lakini watu ambao wanasimama na hii huduma wametoka kwa Mungu. Jambo la kwanza, pesa ya dhambi haiwezi jenga madhabahu ya utakatifu. Hiyo ndo najua. Mwenye dhambi hawezi akamsaidia mtakatifu. Yese kari mosika. Yese kari mosika ni hilo linajulikana. Haleluya, glory masi. Kwa hiyo ninyi wenyewe jitoeni kwa Mungu. Ukisapoti injili, yeyote atakaye injili yako, hii injili inafika kupitia watu wengi. Yaani ni kama mimi ninabebwa kupitia watu, naangushwa mahali, nahubiri, natoka naenda. Hivyo ndo huduma inaenda. Hii mioyo iliyookoka, mimi sitapewa taji ya uzima. Mimi sitapewa taji, ni ninyi. Mimi ndo nitawapea ninyi taji. Haleluya, glory. Kwa hiyo sipewi taji. Mimi ndo napeana taji. Kwa hiyo hizi roho ambazo nahubiria ni ninyi ambaye mmewezesha kuhubiriwa kwa hizi roho. Sasa hizi roho taji ni zenu. Taji za uzima ni zenu. Kulipwa thawabu ni nyinyi. Mimi thawabu yangu ni kwamba watu waokoke kweli kweli, wasiabudu Mungu kwa njia mbaya, watoke katika dhambi, wasiingie devil worshiper, wakuwe watakatifu na wasafi wa mioyo na watendaji wa mema ya Mungu. Hivyo ndo mimi nivyo. Haleluya, glory masi. Mimi nimekuja kuitenda kazi yangu. Glory halikai tresis. Naambiwa nimalizie hapo. Nataka kuomba. Nataka kuomba na wagonjwa wote, kila wenye madhaifu, kila matatizo. Baba keri mosika, Rabi hike Mesaya, Ninatakasa kila magonjwa mahali hapa. Haleluya, glory. Magonjwa yatakasike. Ninatakasa kila utasa, ninatakasa kila udhaifu, kuumwa milini na ala kaisia, magonjwa yatakasike. Ninang'oa kila pepo wabaya, kila roho za kuzimu, kila mamlaka ya vifungo vya dhambi yote katikati ya watu hawa. Hili ni kusanyiko langu takatifu. Ninang'oa kila madhaifu, ninang'oa kila madhaifu. Raise masihi remasika, kila madhaifu ng'oka sasa, toka ndani yao madhaifu. Kila uwete, viwete wainuke, vipofu wafumbue macho yao, vizii wakasikie, kila walio wazimu, hewe pepo uliyeshika akili, macho, miguu, na kuamuru toka ndani yao, toka ndani yao, wewe pepo mograrisika, watakasike roho zao. Roho Mtakatifu wangu, tazama mimi nawamwagia juu yao horakorimosika, wakajawe na lugha. Roho Mtakatifu wa mbinguni morakari masika, furikweni na Roho Mtakatifu, akafurike ndani yenu, akafurike ndani yenu. Mokrasia rakaitrekeita mola glory masi. Haleluya masi. Asante, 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 asante. Asanteni sana, mkabarikiwe. Mola glory masi.